Hakuna pesa. Maneno ya mtandao tu. Hapa street ukikuja asubuhi hivi, ukipata kitu yako kidogo unarudi kwa nyumba, unanunua supper, unaweka, una save pesa kidogo, hiyo una save, hiyo ni rent. Hiyo si ati pesa utafanyia kitu kingine. Unaweka tu kidogo hivi, ikifika end month unalipa rent, ndipo unafanya tu mambo yako kidogo, unanunua kanguo. Lakini si ati unapata hiyo pesa yote street.
Kati sasa hivi wapiga picha hawana pesa, hawana hela. Saa hizi kuweza kuconvince mtu yeyote ambaye anapita katika hii street aweze kupiga picha ni ngumu sana. Kuconvince mtu apige picha si rahisi.
Si tumekuwa tukiumia hapa, hata unaweza toka hapa bila shit. Unaweza kuja hapa asubuhi uchomeke na jua, ukose hata ya lunch, ukose hata ya maji na uende home bure, juu siku hazifanani.
Acha pia tumjue hapa kijana bomba hapa pia tueleze. Naona umebeba kamera hapa, yani wewe kameramani mpiga picha machine.
Ni machine.
Naona tumeona kwenye mtandao mnavuna pesa kuvuna.
Mzee.
Iko namna gani hapa kwenye jiji?
Hapa kwa street. Kwa street ni ngumu. Kwa street paka uamke, paka ujitume. Usipojituma street, venye umekuja asubuhi ndio unaenda nyumbani hivyo jioni.
Basi asante sana. Naona kama ni ngumu basi wanasema siku zote mwanaume lazima ujitume ndio ikuje.
Lazima tu ujitume, lazima ujiamini.
Asante sana. Na basi
Sasa kama kuna swali lingine, lazima tu uamke asubuhi kuja ushike machine, utafute client. Unakuja asubuhi hujui client ni nani.
Naam, asante sana watazamaji, ama watu wengi wanatamani kujua nini inaendelea kwenye hizi street, kwa sababu wanasema ya kwamba vijana ambao wanafanya photography ndani ya Nairobi wanavuna pesa mingi. Kuna kijana ameonekana akisema kwamba anapata zaidi ya 5,000 kwa siku, hiyo ni shilingi 7,000 kwa wiki, na tukiweka kwa mwezi sasa sijui hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni karibu 150,000. Kwa hivyo ni pesa mingi sana kijana anavuna kwenye street. Huyo ndio kijana alikuwa anasema pia ni mpiga picha. Kwa hivyo tunataka kuuliza nyinyi photographers, ni ukweli kuna pesa ndani ya hii street ama ni maneno tu ya mtandao?
Hakuna pesa. Maneno ya mtandao tu. Hapa street ukikuja asubuhi hivi, ukipata kitu yako kidogo unarudi kwa nyumba, unanunua supper, unaweka, una save pesa kidogo, hiyo una save, hiyo ni rent. Hiyo si ati pesa utafanyia kitu kingine. Unaweka tu kidogo hivi, ikifika end month unalipa rent, ndipo unafanya tu mambo yako kidogo, unanunua kanguo. Lakini si ati unapata hiyo pesa yote street.
In a bad day, now assume today was a bad day, ama in a bad day tangu anze hii kazi, ni pesa ngapi ushawahi pata kwa siku, siku mbaya kabisa?
Sasa mimi acha nikwambie, nimekuja asubuhi leo. Client wa kwanza nimempata kitu kama saa 10 hapo. Na kufikia saa hii ni saa ngapi? Nimeshoot ma client watatu peke yake.
Umekuja asubuhi, lakini umempata client wa kwanza saa 10.
Sasa hii niko na client watatu. Unaona? Sasa ukisema umepata pesa unashangaa sana, but si kila siku.
Ni mbaya, si kila siku.
Si kila siku unaweza kuja, unaweza pata hata 500. Unaona? 500 ukitoa fare, ukimepata 500, umetoa fare karibu so mbili, unaenda mtaa karibu na so mbili, umebaki na 3 so. 3 so unatoa supper ya so, unabaki na 200. 200 unaweka hiyo 200, hiyo 200 ni ya kulipa tu rent, unaweka tu mahali ni ya kulipa rent. Ndio ujaze hiyo pesa ya kulipa rent. So we are surviving. Yeah.
Na watazamaji, jinsi mnavyosikia ni hivyo ndivyo mambo yalivyo kwenye jiji, sio ya kwamba eti vijana hawa wanavuna pesa jinsi inavyosemekana. Na swali gani ama jambo gani ambayo unaweza ambia Gavana Sakaja, sababu imeonekana ya kwamba wanasema mnahitaji kulipishwa kupiga picha kwenye kamera, jinsi mnavyolipisha watu kuwapiga picha, pia nyinyi mnafaa mlipe ndio mpige watu picha.
Sasa hiyo hapo mahali pa kulipa hapo ndio tupige mtu picha. Ni changamoto bado, hiyo itakuwa changamoto sana. Itakuwa changamoto sana.
Unaweza mwambia nini?
Sakaja. Mimi kile naweza ambia Sakaja, naweza ambia Sakaja kitu moja. Sakaja ni mtu mpoa sana. Turuhusu tufanye kazi. Lakini sasa ikifika mahali pa kulipa tax za nini za kamera, hapo na hapo watakuwa wametuua. Hapo tutakuwa tumekufa, tutakuwa tumeenda kabisa.
Na mwananchi, hiyo ni sauti ya Mkenya hapa, sauti ya Bazuu hapa, na amesema ukweli, amejinena kutoka kwa roho jinsi mmesikia. Hivyo basi watazamaji, nyinyi mnasemaje hapo kwenye comment section? Na Bwana Sakaja, vijana wanakuomba jinsi ulivyoanza na wao, basi maliza na wao, usiwaachie kwa njia, usilete allegations ambazo zitawadhuru, waache biashara zao. Asante sana Mhenga Jiji, jina langu Bigman Kismat, siku zote na Ijipe.
Acha tu.
Basi watazamaji, nipo hapa na mmoja wa vijana ambaye ni mpiga picha kwenye hili jiji, atakuwa pia atueleze zaidi kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea. Acha ataanza na kujitambulisha, watazamaji pia mumjue kidogo. Vipi Bazuu?
Poa poa.
Hebu jitambulishe kidogo, watazamaji wakujue.
Mi naitwa Brayo, ama kama venye watu wanajua hapa kwa street wanajua kama Kabda, lakini jina ya kazi pia Ni KB Photography.
Bwana KB, asante sana, tunashukuru kwa hilo. Na pia tunataka kujua vipi, umeona ile mambo ambayo inatokea pale ya kwamba nyinyi ni vijana ambao mmebeba pesa mingi sana kwenye hili jiji, yaani mnapata pesa mingi sana kwenye kupiga picha na kurekodi video kwenye jiji.
Nimesikia hiyo story ya ule kijana mwenye alisema ati in a good day we are running 5,000, in a bad day we are running 3,000. But it's not true. Si tumekuwa tukiumia hapa, hata unaweza toka hapa bila shit. Unaweza kuja hapa asubuhi uchomeke na jua, ukose hata ya lunch, ukose hata ya maji na uende home bure. Juu siku hazifanani. Kuna bado siku mzuri unapata kitu kidogo na tunashukuru. And the next thing, tumekuwa wengi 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 sana. So hiyo story yenye tumesikia, oh, ati tuna pesa mingi, si kweli. Hapa nje tunaumia, tunang'ang'ana, tunajituma. Hata unaweza simamisha customer hapa, umuulize picha na huyu customer anakuambia nataka picha tatu. Unamwambia hiyo ni 300 juu per picture tunacharge 100 bob. Alafu ule customer anakuambia hizo picha tatu na nataka kulipa 100. So ni kama ule customer anafanyiwa mahali pengine na 30 30. Lakini yani huyo kijana tunasema huyo kijana hajasema poa juu hapa nje tuna struggle. Imekuwa hard.
Na okay, tukimalizia swali moja tu, vipi hauoni ni kama wakileta mambo hii ya kutaxiwa ama wakile watu walipe kwanza ndio waingie kwenye street, angalau wata reduce number ya photographers because umesema wamejaa sana. Huoni wakileta hii at least watu wata reduce na mkue idadi kidogo?
Pia hiyo story ya kuleta tax itakuwa bado imetufinyilia. So tunaomba tu Governor Sakaja atushikilie tu hiyo mambo ya tax, tusianze hapa kukimbia kama mahoka hapa tukikimbizana na kanjo. Atuangalie tu kama si vijana.
Asante sana, asante sana kwa hilo, nashukuru kwa maoni yako. Acha tuendelee kutembea pia tujue vijana wanasemaje, lakini siku zote wanasema kismat, yani jipe.
Kismat jipe, na kwa every photographer namwambia hivi, Kismat na Mungu mbele.
Asante sana, asante sana big man.